Juzi lakini tena umeshachukua na meza hapo. Mbona malaya sana? Yaani mdada umekuja juzi tu ni mgeni lakini tena ushachukua na meza hapo. Mbona malaya sana wewe?
Nimechukua mimi nifuata mwenyewe.
Kwani singekataa? Singekataa kwani ukubali?
Wewe ulikataa. Wewe ulikataa.
Ukubali wewe mbona malaya sana?
Wewe ulikataa.
Mwingine umekuja lakini tena umeshachukua na meza hapo. Mbona malaya sana wewe? Mbona malaya sana? Na wewe nini? Unakwambia malaya, wewe malaya wengine tu. Kwamba jinsi kinachoendelea hapa. Wewe kitu gani unakwambia kitu gani? Wewe nini? Wewe nini? Hivi unaligia nini wewe? Mbona pesa kutesa mtoto wa watu? Hakusabu na wewe. Nikuache vipi? Wewe una malaya sana. Wewe
Yeah, kabisa. Sergeant. Hamisa samani, usione na kuringia dadawe, mahusiano na wewe mwanzo nofia kulia, baadaye Mobetto samehe, so kama nakuvimbia dadawe, mahusiano na wewe.
Mebo. Kiukweli leo umenikata sana, yani umeniuzi kinoma. Sikutegemea kama utakuwa unagombana kipumbavu namna hiyo hapo nje. Hivi unanichukuliaje? Kuna wakati mimi najinyima kwa ajili yako Mebo ili upate. Kuna wakati maisha ni magumu hapa kambi. Tunaishi kwa shida, kwa njaa. Napambana we. Naomba unieleze ukweli, inakuwaje mnagombana hapo kwa ajili ya mwanaume?
Sikiza Rape nikwambie. Mimi sitembei na ule mwanaume. Na sio kwamba umeona vitu tunagombana ikamaanisha kwamba mimi natembea na Beni. Mimi sitembei naye. Ila kuna vitu tu nilikuwa naviweka sawa. Ndio maana umeona vile.
Yaani kwa nini sasa usinifuate mimi unieleze kuhusiana na huo ugomvi?
Ukweli leo umenikwaza sana. Sikutegemea kabisa kama nitakukuta unagombana, mnagombania mwanaume. Delila, hebu jaribu kukumbuka kipindi unafika hapa nilipokupokea. Tuliongea nini kuhusu mimi na wewe? Na vizuri kabisa nilikutamkia ukweli wangu kutoka moyoni kwamba nakupenda sana. Kikweli umenivunja moyo sana.
Asa pale tulikuwa tunagombania tu mambo mengine, hata sio mambo ya mwanaume. Yule pale msichana mimi alinisi tu, mimi hata sitembei na huyo bwana, mimi sitembei na huyo Benli. Kwa
Delila, asubuhi tu nimekupa shilingi 4,000 ukasema kwamba unaenda kupaka rangi. Hivi wewe ni wakugombania na Benli kweli? Hivi unione mimi nilivyo gentleman kweli eh? Delila, hadi nitumie maneno gani au nitumie kauli gani ndio ujue kwamba mimi nakupenda?
Yaani yule pale msichana ndo alikuja kuanzisha ugomvi, mimi nilikuwa sina mpango wa kugombana. Yeye kaja kanivaa. Sasa mimi ningefanyaje? Kuna mimi nikaa nazuia pale asije kaniumiza.
Sasa ningekwambia wewe ingekuwa ni vile vile tena ugomvi. Na ndio maana nimelimaliza mimi mwenyewe.
Acha mchezo. Siku nyingine nitakuja nikuue.
Kwamba unanimudu au? Unaniweza ndio maana unikolomea.
Mebo, sio kwamba nakuweza. Wewe ni mpenzi wangu na kuhudumia kila siku hapa.
Hem, niache mimi. Nisikilize wewe. Nina uwezo wa kufanya chochote hapa kambi na usinifanye chochote. Uwezo ukanimiliki kihivyo. Hata kama unanipenda, umenielewa?
Nilikuamini kama pumzi ya mwisho, nikakupa moyo bila kinga wala wingu, ukanicheka nyuma ya pazia, ukatoka kimya, ukanyamya, ukanyamya, ukanyamya.
Kiukweli leo umenikwaza sana Delila. Vipi sasa kuhusu jibu langu?
Jibu lako nitakupa.
Kila siku tu jibu lako nitakupa, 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 nitakupa. Hivi wewe unihurumii kweli? Mara ngapi nakufuatafuata hapa kambi? Delila.
Amna. Jibu lako mimi nitakupa. Alafu nilikuwa na shida na 20,000.
20,000? Unataka kufanyia nini tena 20,000?
Nataka nikasuke. Si unajua sikukuu Krismasi.
Umeona sasa Delila? Hivi au unapenda kuona ni chuna chuna tu mimi eti? Sasa hivi kunipa jibu langu mpaka nikupe tena shilingi 20,000 kweli Delila? Hivi Delila, hebu nihurumie basi.
Sawa, nitakupa jibu lako na mimi.
Basi sawa. Mimi 20,000 nitakupa. Lakini jitahidi sana jibu langu Delila.
Sawa, tashukuru.
Na hiyo tabia ya ugomvi ugomvi hapo sitaki tena nikuone nayo.
Nilikuamini kama pumzi ya mwisho, nikakupa moyo bila kinga wala wingu, ukanicheka nyuma ya pazia, ukatoka kimya, ukanyamya.
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita, mwenzangu haujali, unaona shwari kwako kila kitu hakika, na ila ningependa ujue mwenzako mazoea yanitesa.
Ni aje mwanangu Ravel, mbona kama uko fresh? Shida nini?
Brando, mimi niko sawa mwanangu. Sema tu kuna changamoto zimetokea hapa kambi ndio maana zinanifanya niwe hapa.
Swala gani hilo mwanangu?
Ishu kubwa ni huyo shemeji yako.
Yeye nani yule Mebo?
Ya, huyo Mebo. Mwanangu amenishow dharau sana. Sasa walikuwa wanagombana kwa ajili ya Bro Benly kiongozi, umeona? Mimi nimemwambia tu taratibu kwamba kwa nini unagombana kwa ajili ya mwanaume mwingine wakati na mimi nipo kwa ajili yako. Mimi huwa nakuhudumia Mebo, nafanya kila kitu kwa ajili yako, alafu nakuja unanidhalilisha mbele ya wanaume wenzangu.
Da, lakini mwanangu nishakwambia yule chura hakufai, lakini ukawa mbishi kutaka kunielewa. Ona hasa leo kukuta. Ule chura hakufai, yule mapepe yule, nishakuchania, nishakupanga mapema sana.
Sikiliza Brandon, habari za kumuita demu wangu chura naomba ziishie hapa hapa. Zimeingiliana vipi hapa kweli? Oa. Bro, tuheshimiane. Yule ni demu wangu na ninampenda zaidi.
Kwa hiyo mwanangu unanimaindi kwa sababu ya ule chura mwanangu.
Bro, nitakuzingua bro.
Sasa mwanangu ni shamba. Hebu nizingua kwa sababu ya ule chura mwanangu.
Wewe nenda ndani bwana.
Zikianzaga stori za mapenzi, moyo wangu unavuja machozi, kukupenda kwa kweli siwezi, nina kidonda cha toka enzi.
Kiongozi, nimekuja kuomba msamaha kuhusu lile swala ambalo umetukuta tunaongea pale.
Nimesema chukueni mabegi yenu mpitie ofisini hapo mchukue barua zenu ondoke.
Kiongozi, tulikuwa tumekuja kuomba msamaha, naomba utusamehe. Kiongozi, nilikuwa nataka kujua baadaye unalala na nani?
Mwenyewe wadogo watakuwa hapo hao.
Sawa, basi tutakuja kukutandikia.
Hiyo mapema sasa.
Sawa. Kwa hiyo kiongozi, vipi kuhusu swala letu la kuondoka?
Leo tutazungumza kuhusu hilo kesho. Tutazungumza kesho. Nenda kajiandaa kuja kutandika.
Nilikuamini kama pumzi ya mwisho, nikakupa moyo bila kinga wala wingu, ukanicheka nyuma ya pazia.
Mume wangu,
Niambie. Mbona unafurahi? Una shida gani?
si unajua mimi mwenzio napenda sanaa.
Ya, najua.
Kuna kikundi niliomba maombi, maombi yangu yamekubaliwa. Wameniambia niende kesho. Kwa nilikuwa naomba ruksa yako mume wangu.
Ina maana Umaina. Yaani mpaka leo bado una mawazo na sanaa tu. Mbona biashara ziko nyingi sana mke wangu za kufanya mbali na hiyo sanaa yako. Mbona kuna biashara nyingi za kufanya mke wangu?
Mume wangu, sanaa pia ni biashara. Mi naamini katika kipaji changu, nahisi nitafika mbali.
Nisikilize mke wangu, nikwambie kitu. Hata mimi pia naamini sana kwenye kipaji chako. Isipokuwa mimi nadhani tu ungeachana nayo hiyo sanaa kwa sasa, kwa sababu wewe unadhani sasa ndo nakubali unakwenda kwenye sanaa. Mimi atakuwa ananipikia nani chakula? Eh? Atakuwa ananifulia nani? Kuna muda mimi nitakuwa na miss kukaa karibu na wewe mke wangu. Nani mimi nitakuwa sikupati kwa wakati, najua mimi hivyo vitu.
Hamna mume wangu, wewe unaongelea ni wivu sasa. Mi nitakuwepo ukinihitaji.
Mimi moyo wangu na sita sana yani. Kwa sababu mimi najua sanaa zenu hizo zina mambo mengi. Mimi sinaona na ushahidi sisi tunao. Najua Umaina utaenda huko utakutana na wanaume wazuri kuliko mimi. Utakutana na handsome boy. Mimi unajua tu utaniacha. Najua yani. Utanisaliti mke wangu. Alafu ukizingatia mimi nakupenda sana.
Hamna mume wangu, mi najielewa, siwezi kukuacha. Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu. Mimi sitaki kuwa kikwazo cha wewe kutokutimiza malengo yako. Lakini nilikuwa naomba hivi ambavyo unaniahidi basi uvitimize. Mimi unajua mimi sina mtu mwingine zaidi yako. Mimi nakupenda sana. Naogopa kukupoteza, ndio maana nakulinda sana. Yaani sijui tu, lakini mimi nimekubali.
Kweli mume wangu?
Na kubali uende ukafanye sanaa. Uwe superstar. Lakini kwa sharti moja.
Sharti gani?
Kesho nikupeleke huko kwenye nini kikundi sio nini, nikupeleke na mimi nikae pembeni nione jinsi unavyoigiza pale, nijisifu kwamba yes, mke wangu msanii.
Sawa, karibu.
Sawa, niahidi kwamba hautoniangusha.
Nakuahidi sitakuangusha.
Nilikuamini kama pumzi ya mwisho, nikakupa moyo bila kinga wala wingu, ukanicheka nyuma ya pazia, ukatoka kimya, ukanyamya, ukanyamya, ukanya.